Karibu sana.
Yeah, Mheshimiwa, habari za asubuhi.
Nzuri, sijui na nyinyi.
Bwana, mara ya mwisho tulipoonana hapa ilikuwa bado hatujapita katika mchakato wa wajumbe.
Sio shangwe kama lote hapa shangwe.
Ni kweli.
Mm.
Sasa hebu tupe kidogo mchakato wa wajumbe ulivyokuwa na matokeo yake yalikuwaje?
Asante. Kwanza nishukuru Global kwa kuweza kunialika, lakini nishukuru Mungu tu kwamba nilipita salama kwa wajumbe.
Sawa.
Ah,
Mm.
Na bahati nzuri mchakato wetu ule unaenda mbali zaidi.
Ndio.
Unaanzia kwa wajumbe, unatoka hapo unaenda wilayani, unatoka unaenda mkoani. Pale ndo kwenye final ya waheshimiwa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza hata huku ukaanguka, lakini mkoani wakaangalia kwamba huyu tunampeleka kwa wananchi. Vipi anauzika
Ndio.
anauzika, anakiuza chama.
au hauziki, anakiuza chama au vipi?
Sawa.
Kwa hiyo bahati nzuri nilinusurika maeneo yote kuanzia kata kwa
Oho.
Ah, hongera sana.
wajumbe, kata ya kwa nikawa diwani mteule.
Mm.
Kwa tukaingia kwenye mapambano ya nje kwa wananchi, tukauza sera ambayo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi,
Sawa. Ndio.
Mhm.
na la pili tukaeleza tuliyofanya kwenye miaka 5, na
Okay.
Sawa.
bahati kazi zinazungumza.
Ndio.
Kwa wananchi wa Vingunguti wakapata bahati, nikachaguliwa tena
Zinazungumza zenyewe.
Kuwa diwani tena wa kata ya Vingunguti.
kuwa diwani wa kata ya Vingunguti.
Hivi ngoja kwanza.
Tuliacha kiporo mara ya mwisho wakati tunazungumza.
Meya, subiri kwanza. Hivi zile picha wakati wa kampeni niliziona kwenye mitandao umepiga magoti unaomba kura, zilikuwa za kwako?
Yeah, ni zilikuwa za kwangu.
Watu wakawa wanasema mpaka mgombea anapiga magoti anakuwa hana kitu chenyewe amefanya, ametepeta, yani hamna kitu, anaweza tu akasimama akasema nimefanya hiki na hiki na hiki, kwamba Kumbilamoto ulikuwa huna vya kusema mpaka upige magoti.
Umetepeta mpaka upige magoti.
Kweli swali zuri. Alikuja katibu mkuu wa wanawake taifa,
Ndio.
Sawa.
yeye akajinadi pale kutunadi sisi, yani kwa kuanzia Mheshimiwa Rais akamwambia kula, akamwambia kula Mheshimiwa mbunge Bona, na mwisho akaniombea mimi kula.
Ndio. Mm.
Lakini staili yake yule mama akizunguka sehemu zote, yani utamaduni wako kwa mwenyewe ambao alijiwekea ni lazima apige magoti.
Magoti, okay.
Mm.
Ya, kwa hiyo na mimi ilibidi nifanye hivyo, nimuunge
Ulimunga mkono.
Ah.
mkono. Sijui tumeelewana eh?
Sawa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo alivyonisimamisha, jamani, namuombea kula huyu, yeye kapiga magoti. Sasa kiongozi mkubwa kashapiga magoti, ni lazima we nani, we ni mtu wa kawaida.
We nani?
Kwa hiyo nikapiga magoti.
Sawa.
Mm.
Okay.
Lakini uzuri kwa kazi za Vingunguti, na hata nilipokuwa naenda mitaani watu wanasema, huyo jamaa msimsumbue bwana, huyo akae tu asubirie sisi tukapige kura, kwa sababu mambo mengi ambayo tunayafanya makubwa yapo wazi.
Mm. Ah, katutisha sana.
Kwa hiyo ile ni la kawaida.
Okay.
Lakini kwa rais nimepiga magoti mimi
Sawa sawa.
Mm.
mwenyewe kutoka moyoni, kutokana na mazingira ambayo ya Segere ile nimepiga magoti mimi mwenyewe, kwa sababu najua tulichokuwa tunakifanya kipindi kile
Mwenyewe. Ehe, pale nilikuwa nasegelea
Okay.
tukiwa wapinzani.
Sawa sawa.
Mm.
Ya, kwa hiyo
Okay.
Na ukaomba radhi.
nashukuru Mungu. Nikaomba radhi. Na bahati wakubwa sasa wametuelewa na wao wameunga juhudi mkono. Unaona Zanzibar kuna serikali ya umoja wa kitaifa, na leo bwana mkubwa huenda
Sawa.
Anaapishwa.
Anaapishwa.
anaapishwa. Kwa hiyo sisi tuliona mbali zaidi, ndio maana tukasema tukihitaji maendeleo uhitaji
Okay.
Tunahamia huko.
no, yeah.
Okay.
Ah.
Sawa. Mchakato wa umea umeendaje na wenyewe pia?
Huku nako nitoe shukrani za dhati kwa Chama cha Mapinduzi na Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Kawaida zilitoka fomu, kwa sababu ukishapata bahati ya kuchaguliwa kwa diwani ndani ya chama chetu unapata fursa sasa ya kugombea umea.
Ndio. Diwani. Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa pale watu 7 ambao tuliochukua fomu manispaa ya Ilala.
Manispaa Ilala. Sawa.
Bahati nzuri ni kwamba kamati kuu ikarudisha jina moja, ambao kamati kuu mwenyekiti wake ni Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Jina moja. Okay.
Kwa hiyo ikarudisha jina langu, kwa nikapata fursa hiyo ya kuwa mgombea pekee Ilala au mteule ya wa
Okay.
Mm. Kwa hiyo unasubiri uapishwe sasa.
umea.
Anasubiri kuapishwa.
Kwa tarehe 10 ya
Ilala Kumbilamoto. Kinondoni bwana kuna mtu kapita eh?
Hivi mimi nataka kuuliza kitu moja. Kuwa kwenye nafasi ya umea katika manispaa Ilala ambako tunaweza kusema ndio serikali ilipo
Nchi.
Kwa sababu tunazungumzia Ikulu iko pale.
ndani ya miaka 5 iliyopita, seke seke gani wewe binafsi ulikumbana nazo?
Seke seke za vipi mfano?
Yaani kwa maana ya utendaji wa kazi, unasema maana fanya kazi pale sio mchezo, kuna pressure, kuna vitu kama hivyo.
Changamoto.
Ni kweli. Kwanza mimi nilikuwa kama naibu pale miaka 4 na kuchukua mamlaka kamili ya umea ni mwaka mmoja.
Sawa. Moja ndio.
Changamoto kubwa ambayo sitaweza kuzisahau ni kufanya kazi na upinzani. Maana kuna mambo ambayo unaweza kusema haya kwa maendeleo ya manispaa yetu tukiyafanya tutapiga hatua za kimaendeleo.
Ndio.
Lakini ukiangalia huko kwenye upinzani kwamba hili tukilifanya limeshatangazwa na Chama cha Mapinduzi, maana yake sasa tukilifanya hili Tumeisaidia Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo kubwa mimi niko na kumbana nayo.
Mm.
Na mara nyingi niko na cross wenzangu wakienda hivi mimi nawazunguka kwa sababu lengo ni kuwatumikia wananchi.
Okay. Unawazunguka bwana. Sawa.
Lakini namshukuru Mungu, bahati nzuri ni kwamba wale wale ambao tulikuwa tunasigana kwenye vikao na kuambia kwamba haya mnayofanya mnawachelewesha wananchi, baadaye na wao Mungu akawazindua wakasema hapana, tunaunga mkono, wakatoka upande wa opposition wakaja chama tawala.
Tunaunga mkono.
Kwa hizo ndo nakumbuka, kwa sababu miradi mingi ambayo nilikuwa naishuhudia mimi mwenyewe na vikao na viongozi mimi mwenyewe, unaona ugumu wake.
Okay.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo miradi mingine ambayo imetekelezwa sasa kwenye miaka iliyopita, mwaka ambao wewe ulimalizia ni ipi?
Okay.
Tukiachana na Vingunguti pale machinjio.
Miradi ambayo mikubwa tu ni ya hospitali ya Kivule.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba ile sasa hivi ndio itakuwa hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu Amana imehamia, iko ni hospitali ya kitaifa sasa.
Okay.
Kwa sisi hospitali yetu itakuwa ni ile ya Kivule ambapo rais pale alituingizia 1.5 B.
Kivuli.
Mm.
Lakini sisi kama manispaa tulisaidia tu milioni 300 kama na 33 hivi
Mm.
Okay.
kwa ajili ya vitu vingine vingine. Kwa hiyo ndio miradi ambayo imekamilika. Na mradi ambao tunategemea umalizike Januari ni wa soko la Kisutu.
Mm.
Okay.
Ya pale tutachukua wafanyabiashara kutoka 1500, lakini zamani kuna wafanyabiashara kama 660. Huo ni mradi ambao unaendelea. Lakini vile vile tumeweza kujenga zahanati nyingi ya katika kata tofauti tofauti. Na vile vile tumeweza vile vile kujenga kituo cha afya kwenye kata ya kwa Mnyamani, na miradi mingi na mashule ya tumeweza
Ndio.
Mm.
kufanya kwa awamu iliyopita. Kwa awamu hii tutakapoingia, ina maana kumalizia vile viporo
Okay.
Ah.
vilivyobaki.
Vilivyobakia.
Na Vingunguti pale sasa mnaendeleaje?
Ya.
Machinjio. Umefikia wapi ujenzi pale machinjio yenu?
Mimi niseme jambo moja.
Juzi naona Mheshimiwa Kunenge amefoka. Imebidi aache, maana Mheshimiwa Rais ambaye nawe sio padri wala sheikh. Kafoka juzi.
Hafokagi yule.
Ndio.
Imekuwaje pale? Mmefika wapi pale?
Huko sasa mnanichokoza huko.
Hapana. Mimi tumezungumza miradi na sasa tunaelekea kwenye mradi mwingine ambao ni machinjio.
Kwa pale Vingunguti, mimi kama unavyojua ni mstaafu.
Eh.
Nilikabidhi madaraka yale mwezi wa 7.
Mm.
Ina maana hadi hivi sasa nina miezi 5.
Mitano.
Natumaini kesho kutwa Alhamisi ndio nakula kiapo.
Sawa.
Sasa rasmi sasa nakuwa diwani wa kata ya Vingunguti.
Okay.
Lakini kwa muda wa miezi 5 sijakuwepo kwenye ile eneo.
Haujakuwepo kwenye. Lakini tuzungumzie pale ulipoachia.
Mm.
Pale ulipoachia.
Matarajio yenu yalikuwa mradi unakamilika lini?
Matarajio yetu ni kwamba kwa mujibu wa mkataba ni mwakani tarehe 6
Ndio.
Okay, mwezi wa ngapi?
Januari, tarehe 6 ya mkataba ambao mimi niliusaini na mkurugenzi kasaini na mkurugenzi wa National Housing kuwapa ile kazi mwakani mwezi wa kwanza tarehe 6 ndio tunakabidhi ule mradi.
Januari, okay, sawa. Sawa.
Na wakati mnaanza kufanya, mlishawahi kufanya majaribio labda ya mitambo yenu mlioweka awali au ndo mmeanza sasa hivi majaribio?
Kisa unanibana kwa sababu mimi nizungumze swala moja.
Ana
Alivyokuja RC, naona huko anapatafuta.
Eh.
Alivyokuja RC pale, mimi nilikwenda kama diwani mteule
Eh.
Okay.
na ndo kwa mara ya kwanza baada ya kuteuliwa, kwa sababu tokea kuchaguliwa mwezi wa 7 nilikimbia lile jengo kwa sababu
Ya kwanza baada ya kuteuliwa sasa. I mean kuchaguliwa.
Okay.
hujui kama wajumbe watakurudisha au hawakurudishi, na hata wajumbe wakikurudisha
Au vipi?
Ndio.
kuna kazi kwa wananchi kule.
Sawa.
Je, wananchi ahadi ulizozitoa umezitimiza? Kwa nikaingia kwenye uchaguzi.
Sawa.
Bahati tarehe 26 ile wakanichagua. Kwa nikaingia 28 ya nikachaguliwa.
28.
Maana yake sasa nilivyosikia RC anakuja, na bahati alinipigia simu, bwana anakuja kwenye eneo lako, kwa
Mm.
Kwenye mradi.
sababu tayari pale mimi nikawa diwani mwenyeji.
Ah, mwenyeji. Okay.
Kwa nikaenda kwenye ile tukio na nikaliona, na kihistoria RC alikuja kukagua,
Sawa.
Mm.
kuangalia maendeleo. Hakuja kwamba amekabidhiwa na mkandarasi sasa uchinjaji unaanza rasmi, hapana.
Kwamba kazi imeisha.
Kwa hiyo alikuja kukagua na waandishi walikuwa wengi sana.
Mm.
Ya, na mimi nikashuhudia ile tukio namna ya kuchinja, na nikaona swali ambalo alimuuliza yule mkandarasi ambaye anaifunga zile mashine kuhusu ule uchinjaji, mbona uko slow na nini.
Sawa. Maana tunaambiwa dakika 10 pale.
Ya, nikavipata pale.
Na ng'ombe nasikia waligoma kabisa kuchinjwa siku ile.
Yani dakika 10 na pale ilichukua takriban kama dakika 45 au nusu saa.
Au ng'ombe alikuwa plastiki.
Ng'ombe bwana.
Baadaye mimi kuuliza waliniambia kwamba yule ng'ombe ni hawa wa kisasa sio wanaitwa.
Ng'ombe.
Yeah. Kwa hiyo wao wenyewe walikuwa wanaamua tu ile kuchinja, lakini yule jamaa ambaye wa mashine hajakabidhi rasmi kwamba tayari nishamaliza kufunga.
Na kama unakumbuka nani mkuu wa mkoa alimuuliza swali, lini unakamilisha hizi mashine? Akataja siku 3 ya kutokea pale. Kwa hiyo yeye alistukizia, na ile ni nzuri kwa mkuu wa mkoa kukagua vile, sio lazima upewe taarifa, unaweza tu unastukiza. Kwa hiyo nimpongeze sana kakangu Kunenge kwa maamuzi ambayo aliyatoa pale.
Kwa hiyo baada ya hizi siku 3 kwa ng'ombe sasa hivi ni wanachinjwa kwa dakika 10.
Ni kwamba baada ya kutokea tukio lile na akaelezwa mapungufu ya pale yaliyokuwepo, maana yake ni kwamba yeye aliahidi yule mkandarasi siku 3 zitakuwa zishakamilika kuhusu kufunga mashine. Sasa mimi bado sijakwenda pale. Na nataka niende pale nikiwa tayari na mamlaka kamili. Kwa baada ya kuapishwa tarehe 10, maana yake sasa nitaita management nzima inahusika na lile jengo, mkurugenzi, mkuu wa idara, wanieleze nilipoishia mimi mwezi wa 7, nyinyi mmefikia wapi na wapi kuna mkwamo.
Cha meya Tarehe 10. Sawa. Wamefikia wapi? Sawa.
Kuna hii kauli ambayo alitoa mkuu wa mkoa kuhusu mashine kuwa slow, tatizo ni nini? Lakini na mimi kama mwanadamu nilichokichunguza pale siku ile ambayo nilivyoalikwa, niliona kabisa wale wachunaji hawana mafunzo, nilichokiona kikubwa sana. Lakini ukiangalia kwa mkandarasi wa jengo, lazima niwapongeze sana National Housing, kuanzia mafundi na mkurugenzi mwenyewe, kwa sababu ujenzi ule unaanza, mimi nilikuwa ni shahidi, ni kwamba tulifanya kazi usiku na mchana kutii agizo la Mheshimiwa
Sawa.
Alright.
Rais. Na niseme hadi hivi sasa washatimiza muda mrefu zaidi ya mwaka, lakini wale watu hawajapumzika. Na ikumbukwe lile jengo ni kubwa sana. Kwa hiyo mkurugenzi wa National Housing ni mpongeze. Lakini kuna changamoto ambazo alizungumza mbele ya media mkuu wa mkoa kuhusu swala la talazo. Akasema lazima ziwekwe. Na swala la talazo katika BOQ ambayo mimi nimesaini, zile zilikuwa hazipo. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa baada ya kutoa lile tamko jana, kwa mujibu wa injinia alivyonipigia simu, wameshaanza kuweka talazo chini.
Ndio.
Na vile vile katika mkataba ambao tuliosaini hatukuweka ile zege kuzunguka lile eneo, kwa sababu ukiingia machinjioni hivi sasa kuna ule udongo, mfano mvua ikinyesha ni lazima utaingia na madongo kwenye lile jengo. Haikuwekwa kwenye mkataba, lakini agizo lililotoka lazima ile vile vitu viwe vyote hivyo
Viongezwe.
viongezwe, na mkurugenzi ameshalizia, natumaini baraza nalo litapitisha. Kwa hiyo hali ya jengo la machinjio ndio liko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo vijana wanahitaji kufanywa training. Kwa hiyo nitakapoapishwa sasa ni jukumu langu kujua hawa vijana namna gani.
Sawa sawa. Unaingia sasa.
Tutakuja pale.
Tutakuja pale Mheshimiwa Kumbilamoto wakati anaingia pale na sisi
Yeah.
Sio tuje tena hapa tuambie sijui ng'ombe wa kisasa Kumbilamoto, tukija sasa tunachinjua ng'ombe wetu dakika 10 tunaondoka.
tunataka
Tunakula mbuzi yetu dakika 10 tunaondoka. Si ndio?
Maana yake baada mimi kuapishwa nitamuuliza mkuu wa idara ya mifugo na mkurugenzi,
Walipoishia.
Walipoishia.
mmeishia wapi?
Sawa.
Mimi mwezi wa 7 niliishia hapa.
Ili ujue sasa hapa na wewe unaanza kwenda mbele.
Kwa hiyo hebu nielezeni. Lakini nilikwenda kama mwenyeji wa lile eneo wakati wa ziara mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kuna mapungufu haya yalielezwa. Je, hizi mashine hadi hivi sasa tayari mshafanyia marekebisho, zimeshakamilika na kweli dakika 10 zinachinjwa au vipi?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo atanieleza pale.
Sawa. Mheshimiwa Kumbilamoto,
Kwa hiyo atakaponifafanulia baadaye sasa ndo nitawaalikeni rasmi kufanya ziara.
sawa. Faida ukiachana na mbali kwamba ng'ombe atachinjwa ndani ya muda mfupi kwa kukamilika kwa jengo la machinjio, faida nyingine ambazo wakazi wa Vingunguti na jiji la Dar es Salaam wanazipata ni zipi hasa?
Kwanza faida,
Ikiwemo na wafanyabiashara wale wauzaji wa malighafi, ng'ombe wenyewe pamoja na mifugo kwa ujumla.
asante. Kwanza faida ya kwanza, kabla ya hii machinjio Mheshimiwa Rais kuileta, ilikuwa TFDA wanaifungia sana machinjio ya Vingunguti. Inafungiwa kwa sababu ya uchafu. Na ni kweli ng'ombe zinachinjwa chini, unaona ile hali na nini, wanafunga zile. Kwa hiyo kitendo cha kufunga machinjio, maana yake ukiangalia Vingunguti, kwa sababu uchumi wa Vingunguti umebebwa na ile machinjio.
Machinjio.
Ndio maana unakuta kuna hoteli nyingi, kuna nyumba za wageni nyingi za kulala, kina mama lishe, ziko baa nyingi, kiasi kwamba biashara ndogo ndogo ziko nyingi, hadi bodaboda, na wote wanategemea machinjio. Maana yake faida kubwa ni kwamba tumeweza kulinda ule mtaji wa vijana wetu na ule uchumi wa Vingunguti. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kwa mara ya kwanza wafanyabiashara Vingunguti wamepata fursa nyingine. Alivyokuja waziri mkuu alipewa agizo na Mheshimiwa Rais, pale kuna vijana ambao wanauza nyama takriban 2000 1500 mle mle ndani.
Sawa.
Akasema hawa machinjio mpya ikishakamilika, maana yake lazima mle ndani watoke. Ile machinjio kazi yake ni kuchinja tu. Kwa hiyo rais akaagiza lazima watafutiwe eneo. Hadi hivi ninavyozungumza tayari eneo lipo na tayari washaanza kupitisha buldoza ili mradi kuandaa mazingira pale, mkurugenzi, wafanyabiashara wale waingie pale. Maana yake sasa wale takriban 2000 wale vijana wameweza kulindiwa ajira yao, watakuwepo pale.
Sawa.
Ina maana ilitakiwa wale waondoke, na wengine kwa shaka tamaa.
Okay.
Hilo la pili. Lakini la tatu, tutapata nyama sasa iliyokuwa bora yenye viwango. Na nyinyi ni mashahidi, mmekuja pale.
Sawa.
Hii machinjio tulikopo nayo, ng'ombe anaangushwa chini, anachinjwa, alafu pale pale anakatwa na nyama zake zile.
Sure.
Lakini hivi sasa ni kwamba ng'ombe atakuwa ananing'inizwa kwenye mitambo ile maalum. Hilo la kwanza.
Sawa.
Lakini la pili, kuna malalamiko ambayo mimi nimeyapata muda mrefu ya mizani ya wafanya biashara, ni kwamba inawaibia wateja.
Ndio. Kwa kama kwa naifix hivi.
Ehe, hiyo changamoto ipo. Lakini hivi sasa yule ng'ombe utakaomchinja kuna mzani kabisa inakuonyesha pale kwamba automatic kwamba ng'ombe wako hii ina kilo fulani.
Hey, automatic.
Hilo la kwanza.
Sawa.
Lakini la pili, kama taifa tulikuwa kwa mwaka tunapoteza zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kuagiza nyama nje ya bilioni 10 ya wizara
Milioni 10 au bilioni 10, okay.
10 billions.
tunapoteza kwa sababu tunaagiza nyama nje ya nchi, kwa sababu 80% ya nyama ambazo zinazolika kwenye mahoteli haya makubwa makubwa na nini zinatoka nje. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza machinjio yakikamilika, fedha hizi tutaziokoa, ina maana tutanunua papa ndani. Hiyo nayo ni faida nyingine.
Okay.
Lakini kulikuwa na faida moja ambayo tumeipata kwenye machinjio hii mpya. Ukifika maeneo ya Liwiti mpaka na Vingunguti, kulikuwa na kero kubwa ya harufu ya machinjio ile.
Ndio.
Kwa hivi sasa itakuwa ni historia, ni kwamba maji yote au uchafu wote utaingia kwenye mabwawa yale, yatatengenezwa, yatatoka maji safi. Hiyo nayo faida nyingine ambayo tumeipata.
Oh.
Okay.
Lakini lingine ni kwamba tutakuwa na eneo sasa maalum la kushushia mifugo. Hivi ninavyoongea kuna takriban nyumba 14 na mkurugenzi kashaanza kuzilipa fidia zilikopo jirani na machinjio.
Okay.
Kwa hiyo zile zitavunjwa kwa ajili ya kuweka zizi la kuhifadhia nyama.
Okay.
Maana yake sasa wale wananchi ile machinjio ilivyokuja wamepata fursa. Mtu yuko na chumba chake, vyumba vyake labda viwili, kuna mmoja ameweza kununua nyumba takriban 2 na gari ya kutembelea. Kwa hiyo ujio wa machinjio ambao Rais Magufuli ameleta imeweza kubadilisha maisha ya watu.
Okay. Ya mtanzo. Mheshimiwa Kumbilamoto, tutarejea tena kwako. GNM Cargo watupatia habari za kimataifa.
Sawa, kutoka GNM Cargo naomba nikupe taarifa kwamba bado tunaendelea kuwa ni tofauti sana. Tumekuwa kwenye huduma ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 10. Lakini tukibaki kuwa wasafirishaji wa mizigo namba 1 kwa uaminifu, ufikishaji wa mizigo na bila longolongo. Sasa zaidi bana, we fanya kutuma pesa tu kwa wakala wako ambaye yuko China ambaye unamwamini, sawa bana. Afu kazi ya uhakiki wa mzigo na kusafirishia tuachie sisi GNM Cargo, tutakufikishia popote pale Afrika Mashariki kwa bei nafuu sana. Tupigie 0677 066 551 ama +86138 2972 1527 ama +86 131 4370 9658. GNM Cargo atuleta habari za kimataifa, habari mbalimbali.
Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis ametoa msaada wa dola za Marekani 121,000 kwa waathiriwa wa mashambulizi ya wanamgambo katika jimbo la kaskazini mwa Msumbiji la Cabo Delgado. Hii ni kufuatia wito uliotolewa na askofu wa Pemba Luis Fernando Lisboa kutaka msaada kwa maelfu ya watu waliofurushwa makwao na wavamizi wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Kiislamu ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi katika eneo hilo tangu mwaka 2017. Takriban watu 430,000 wamebaki bila makazi. Askofu Lisboa amewaambia waandishi wa habari kwamba msaada huo utatumiwa kujenga vituo vya afya hususan katika maeneo ambako wakimbizi wengi wanahifadhiwa katika wilaya za Montepuez na Chiure. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amepata udhibiti wa taasisi za kisiasa nchini mwake baada ya uchaguzi wa bunge ambao ulisusiwa na vyama vikuu vya upinzani jana Jumapili. Maduro na washirika wake wa kisiasa wa mrengo wa kushoto walipata asilimia 67.7 ya kura hizo, huku zaidi ya asilimia 80 ya kura zikiwa zimehesabiwa. Tume ya uchaguzi imetangaza kwamba upinzani ambao kwa kiasi kikubwa ulisusia zoezi hilo ulipata asilimia 18 ya kura. Rais wa tume ya kitaifa ya uchaguzi Indira Alfonso amesema asilimia 69 ya wapiga kura waliokuwa wamejiandikisha hawakushiriki kwenye uchaguzi huo. Wachambuzi wanasema ushindi huo wa Maduro huenda ukawa pigo kubwa kwa kiongozi wa upinzani Juan Guaido ambaye aliwaongoza wapinzani wenzake katika kususia uchaguzi huo, wakisema kwamba ulikuwa umeibwa. Wasiwasi kuhusu mazungumzo ya mustakabali wa Uingereza baada ya kujiondoa kwa Umoja wa Ulaya umeendelea leo Jumatatu, Huku kukiwa na juhudi za mwisho mwisho za kufikia mwafaka, zikiwa zimesalia siku 24 tu kabla ya nchi hiyo kuondoka rasmi kutoka kwa umoja huo. Kumekuwa na ongezeko la wasiwasi kwamba iwapo mwafaka hautapatikana, basi kutakuwa na hali ya sintofahamu baada ya Uingereza kuondoka tarehe 31 mwezi huu. Mazungumzo yalitarajiwa kuanza tena mjini Brussels, Ubelgiji, kati ya Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na Rais wa Jumuiya ya Ulaya Ursula von der Leyen. Kwa wiki kadhaa sasa, pande hizo mbili zimekuwa zikijadiliana kuhusu masuala kadhaa yanayohusu mustakabali wa biashara kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya baada ya mwaka huu kuisha. Na China imetangaza leo Jumatatu kwamba imesitisha ununuzi wa nyama ya ng'ombe kutoka kwa kampuni kubwa ya Australia Meramist Pty Limited, ambayo ndiyo ya sita kukabiliwa na hali kama hiyo katika nchi ambayo ni chanzo kikuu cha nyama zinazouzwa nchini China. Ingawa China haikutoa maelezo kuhusu kilichoipelekea kuchukua hatua hiyo, tayari makampuni matano ya Australia yamepigwa marufuku kuuza nyama yao ya ng'ombe nchini China kwa sababu kadhaa, ikiwa ni pamoja na kutotimiza masharti ya vyeti vinavyohitajika kwa wafanyabiashara. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umeendelea kuzorota tangu Australia kutaka uchunguzi ufanyike kuhusu chanzo cha virusi vya korona ambavyo viliripotiwa kwa mara ya kwanza nchini China.
Plus 255 Front Page. Front Page.
Haya, tumerejea baada ya habari za kimataifa kutokea VOA kwa ushirikiano mzuri kabisa na Global TV. Wakati huu wa michezo sasa, Bwana Msoleka analetwa na JKBRS ambao wana muonekano mpya maridhawa.
Unaiona Immunobooster sasa hivi JKBRS wameamua kuja na kifungashio cha namna nyingine ili kuendelea kuwavutia wale watumiaji wa dawa. Dawa unajua sio lazima iwe kwenye likopo jeusi la kutisha. Dawa ipo kwenye kikopo fulani kina rangi ya gold, kimepambwa vizuri. Sasa hii ni dawa ambayo itakusaidia wewe kuimarisha kinga ya mwili wako. Ina ujazo wa vitamin C, lakini ina vitu vingi sana, ni anti-cancer na vitu vingi, yani itakusaidia kwenye masuala mengi ya afya. Lakini jambo kubwa ni kwamba itaiboost kinga ya mwili wako. Lakini JKBRS si dawa hiyo tu, na dawa nyingine kama Life, Joy ambazo zote zitakusaidia wewe kwenye afya yako. Kuwapata ni rahisi mno, fika hapa jijini Dar es Salaam, Ubungo Plaza, ghorofa ya kwanza utawapata, lakini pia wasiliana nao kupitia nambari 0676 35 23 52, lakini pia kupitia nambari 0744 111 115. Ukiwapata JKBRS watakupa tiba sahihi kabisa ya dawa nzuri kutoka kwao, na nisisitize kwamba dawa zao nzuri zimethibitishwa na mamlaka husika kwamba ni sahihi kwa matumizi ya binadamu. Hawa wanamleta Msoleka.
Asante sana Msoleka. Jimlod Maganga na maswali yake, Matungilo kutoka Gaborone Botswana pia ana maswali yake kwa Mheshimiwa Kumbilamoto. Kwa hiyo tutarejea hapa baadaye na Mheshimiwa Kumbilamoto atakuwa akiyajibu maswali hayo. Na moja kwa moja tumleta kwako Bwana Hussein Msoleka. Karibu sana kwa habari za michezo pamoja na burudani.
Bwana, shukran sana. Na leo tukianza na habari kubwa zilizoshika kasi kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, nikianza na gazeti la Sport Extra Jumanne ambalo wenyewe Yanga inashusha hawa, lakini Meddie Kagere mguu ndani mguu nje Simba. Sven atajwa kuwa chanzo, wengine watatu wamfuata. Lakini unaambiwa bwana Ngorongoro yaweka kambi Saudi Arabia na kucheza mechi mbili za kirafiki. Sven Platinum wagumu, lakini tunawamaliza kuelekea mchezo huo wa raundi ya kwanza dhidi ya FC Platinum ya kule nchini Zimbabwe. Lakini Kaze anakwambia hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Kwa namna gani bwana? Pata gazeti lako la Sport Extra Jumanne. Lakini tunaendelea kuwakumbusha wasomaji wetu wa Sport Extra Jumanne na wasomaji kwa ujumla wa gazeti la Sport Extra, chemsha bongo yetu inaendelea, na wiki iliyopita tuliwapata washindi wawili. Hivyo cha kufanya ni wewe kununua gazeti lako la Sport Extra na kufungua kwenye ukurasa wa pili ambapo utakutana na chemsha bongo, swali jepesi kabisa ambalo linaweza likabadilisha sasa maisha yako na mustakabali wako, ukajikuta umeshinda friji, ukajikuta umeshinda rice cooker, blender na vyombo vingi vya nyumbani. Bwana, kwa upande sasa wa Mwanaspoti ambao wenyewe pia habari kubwa wanakwambia tunashusha mashine hii, Kaze kutema sita, Hersi afunguka ishu ya Makambo. Lakini yule mkata umeme aanza na mkwara, aacha msala wote kwa Sven na Luis, kumbe ndo yuko hivi na Chama, lakini Mo aja na gia mpya Simba, ni gia gani? Pata gazeti la Mwanaspoti bwana.
Haya, kimataifa kwa haraka.
Kimataifa leo bwana ni usiku wa Ulaya. Baada ya mchezo wa kwanza Cristiano Ronaldo kukosekana kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Barcelona, lakini leo sasa wanaenda kukutana Cristiano Ronaldo dhidi ya Lionel Messi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya ambao ni mchezo timu zote mbili zilishafuzu kucheza ile hatua ya 16 na unakuwa ni mchezo kama wa kukamilisha, lakini hisia kubwa zikivuta mashabiki wengi wa soka ni kukutana sasa kwa mara ya kwanza kwa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi kwenye michuano hii, Cristiano Ronaldo akiwa na kikosi cha Juventus, lakini Lionel Messi akiwa na kikosi cha Barcelona. Lakini kwenye mchezo wa kwanza Barcelona waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Juventus Turin. Sasa inakuwa ni kazi kwa Cristiano Ronaldo au Lionel Messi, kama Barcelona kuendeleza ubabe au Cristiano Ronaldo kudhihirisha umwamba wake kwamba mchezo wa kwanza sikuwepo, sasa leo nimekuja kufanya kinachotakiwa kufanya, kwa sababu ukiangalia hawa ni world class players ambao wanaelekea Waswahili wanakwambia magharibi ya roho, na tukiangalia kwa kiasi kikubwa hatuoni wale ambao tunaweza tukasema sasa hawa wanaweza wakavaa viatu vyao.
Sawa.
Mwanzoni walitabiriwa wachezaji wengi sana, lakini sasa hivi wamegeuka wana mitindo na hawana wanachokifanya.
Kabla hujahitimisha kwa kutuaga, Mheshimiwa Kumbilamoto, juzi ulishiriki pia katika mashindano ya Miss Tanzania. Unazungumziaje mashindano ya Miss Tanzania? Mojawapo ya burudani, tuko katika sehemu ya burudani.
Tulikuona mzee.
Unazungumziaje trendi ya mashindano ya Miss Tanzania? Kule tulikotoka na sasa hivi tulipo tunakuelekea. Unayazungumziaje kwa ujumla yake ambayo sasa hivi yako chini maandalizi ya dada yetu Basila Mwanukuzi?
Basila.
Asante. Kwanza ni mpongeze sana Basila ni mwanamama ambaye amesubutu, na nilichofurahi ni kwamba vile alivyoviahidi unaviona pale kwa macho.
Sawa.
Hiyo ndio nimefarajika.
Hakuna magumashi kama gari gari.
Hakuna magumashi yao. Kwa sababu wakati ananipigia simu kuniambia bwana nakuhitaji uwepo kwenye mwaliko wangu, la kwanza kumuuliza, je, zile ahadi za washindi zipo?
Unalo hilo gari?
Zipo.
Anaambia bro, kila kitu kiko vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo nilichojifunza na nimpongeze, yeye ametokea kwenye tasnia ile, lakini ameamua kuikuza na kuiendeleza.
Sawa.
Mara nyingi sana kwamba mtu akishatoka kimaisha basi anatafuta njia zake, anasahau ile taaluma ile ambayo tokea kule, yeye ana habari nayo, lakini Basila ameamua kuwaenzi.
Anasahau yani.
Kwa hiyo hata yule mshiriki au yule mshindi anaona Basila ikiwa amesubutu kufika, mimi nashindwaje?
Ndio.
Ya, kwa hiyo nimefarajika. Na nilimuuliza hata yule ambaye alikuwa Misi wa 2019, amekabidhi taji kwa huyu mpya, vipi kuna mabadiliko ya kimaisha ambayo umeyapata?
Okay. Huyo mpya eh.
Amenieleza kweli amepiga hatua kubwa sana
Sofia.
Okay.
ya kimaisha.
Alienda Miss World this year.
Kwa hiyo nimefarajika na nimpongeze sana, na nimemwambia kabisa kwa sababu mwakani itakuwa mimi sasa rasmi nishakula kiapo.
Sawa. Shakula kiapo.
Kwa hiyo mimi kama mwenyewe binafsi nitahitaji naye kumsupport katika yale mashindano ili kunyanyua vipaji vya vijana, kwa sababu imeonekana kabisa urembo ni maisha.
Sawa.
Yeah.
Ni
Sawa
Kwa hiyo
kazi.
sawa.
nimpongeze kwa hilo.
Bwana, unaambiwa kuna mwaka mshindi wa Miss Tanzania alipewa gari lina pancha.
Asante sana.
Matairi yana pancha.
Msoweka ushamaliza magazeti.
Sasa tuage.
Hebu ondoka.
Bwana, Waswahili wanakuambia perfume si dawa ya kilichovunda.
Msoweka.
Haya bwana, asante.
Wewe kijana mwongo sana.
Perfume sio dawa kilichovuna.
Kwanza hiyo kamalizia tu kwamba hiyo ya pancha tulikupa nafasi uzungumzie haya mama. Swala kama unatugombanisha.
Haya bwana, tunarejea tena kwa Mheshimiwa Omary Kumbilamoto, diwani wa kata ya Vingunguti ambaye pia ndio meya mteule wa manispaa ya Ilala ambaye anasubiri kuapishwa Disemba 10 mwaka huu. Kwa hiyo kesho kutwa tu basi mheshimiwa atakuwa kila kiapo siku ya Alhamisi. Kuna maswali nilikwambia Mheshimiwa Kumbilamoto, baadhi ya wananchi wanauliza hapa. Kuna mtu anaitwa Jimlord Maganga anasema uchinjaji kwa kutumia mashine, je, kunafuata taratibu zote za itikadi za kidini au hakuna?
Asante. Kwanza nimshukuru kwa swali zuri aliloliuliza.
Ndio.
Machinjio ile tunachinja wenyewe wanaita halali. Na bahati nzuri Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kweli ni mpongezi. Wakati wataalamu wana design ile machinjio, aliwaambia kitu kimoja kwamba machinjio itafanya kazi masaa 24.
Sawa.
Nahitaji wafanyakazi wa umo waendelee na ibada, isiwe kwa vile wanafanya kazi wakakosa ya kufanya ibada.
Sawa. Muda wa kufanya ibada, okay.
Kwa hiyo ukiingia mle ndani kuna vyumba viwili, kuna Wakristo na sehemu ya kusalia Waislamu.
Sawa. Sawa.
Kwa ile sehemu ya kuchinjia kuna sehemu ambayo maji yapo unatawazia na kuna msala wa kusali. Kwa hiyo machinjio hile ni kwamba inachinjwa kihalali.
Sawa.
Kwa hata juzi kwa wale ambao walikuja waandishi pale waliona shehe yupo pale amechinja.
Okay.
Kwa hiyo tunafuata taratibu zote za kidini.
Za kidini.
Yeah.
Sawa. Swali lako Jimlord bila shaka limejibiwa. Matungiro kutokea Botswana anasema swali langu kwa Mheshimiwa Kumbilamoto, umesema mlikuwa mnaagiza nyama kutoka nje kwa ubora. Je, hayo machinjio kuna ubora wa nyama ambao umeongezeka na ni upi?
Asante. Ni kwamba tulikopo tunachinja ile kizamani kwa sababu kanuni zinaonyesha kabisa uwezo ukamchukua ng'ombe ukamwangusha chini ukamchinjia chini alafu na ile nyama ikawa bora.
Ndio. Ikawa bora, okay?
Hiyo inakuwa shida. Lakini vile vile tutakuwa na ng'ombe maalum pale wenye viwango.
Sawa.
Kwa watu wafanyabiashara wataambiwa kabisa hawa ni wa kawaida na hawa wenye viwango vyao, wataalamu hilo wanalijua. Hiyo itatumika pale. Kwa hata ukiangalia design ya kuchinja nyama inavyopelekwa, inavyochunwa, ina maana inachunwa kisasa. Ndio maana tukasema tumelenga sana kimataifa.
Sawa. Sawa.
Lakini faida nyingine ambayo Rais Magufuli ametupatia kwenye machinjio ile, alivyokuja yeye tarehe 16 mwezi wa 9 hadi leo, bimaana manispaa ya Ilala imepoteza takriban bilioni 1 na milioni 500, kwa sababu aliambiwa wafanya biashara wafanye biashara free, wasilipe kodi. Kwa hiyo wale wachinjaji au wafanyabiashara wa pale hivi sasa wanachinja pasipo kulipa hata shilingi 10, hawalipi.
Hawalipi hata shilingi 10.
Hiyo ndio adhabu ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo ni fursa kwa wale vijana.
Amewapa sasa nyie.
Lakini kwa wananchi wa Vingunguti ni kwamba Rais Magufuli hadi hivi sasa ameingiza takriban kama bilioni 2 na milioni 200 kwa ajili ya barabara ile ya Vingunguti Barakuda.
Okay.
Na hivi sasa niwape taarifa tu wananchi, barabara ile tumeifunga hadi machinjioni.
Okay.
Kwa hiyo yote itapigwa lami na mkandarasi yuko site anafanya kazi.
Lami. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni faida ambayo imepatikana baada ya ujio wa machinjio. Kwa hiyo barabara ile nayo inapigwa lami.
Okay. Awamu nyingine umepata sasa kuwatumikia wananchi. Toka kuelekea ukingoni, ahadi zako sasa zipi? Tunaelekea sasa kwenye kufanya kazi.
Ahadi za vipi sasa kwa
Najua umezungumza mengi sana kwenye wakati wa kampeni na vitu kama hivyo, lakini kuelekea sasa katika ufanyaji wa kazi wenyewe unawaahidi nini wana Vingunguti, lakini pia wana Dar es Salaam, kwa sababu utasimamia nafasi ya umea kwenye jiji la Dar es Salaam?
Asante. Kwa manispaa ina maana nikisha thibitishwa hiyo tarehe 10, kubwa kabisa ni kuhakikisha ile miradi yote ambayo ilikuwa hatujaimalizia tunaimalizia ya kwanza.
Ndio. Ukisha hapa. Yeah.
Lakini tuendeleze mwendelezo ule ule kwa waheshimiwa madiwani kuisimamia halmashauri katika miradi na ukusanyaji wa mapato. Hadi hivi ninavyoongea na wewe, manispaa yetu ya Ilala imepata hati safi na tumevuka lengo la kukusanya takriban bilioni 58.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba tukusanye mapato mengi na tuendeleze zile upatikanaji wa hati safi na tusimamie miradi ili tutatue kero za wananchi wetu ambazo ni kero nyingi.
Okay.
Lakini vile vile ni kumalizia ile mikopo ambayo vikundi vingi havijapata. Kwa hiyo tunahitaji nalo tulisimamie. Lakini ukija kwenye kata ni kwamba kuna mengi ambayo tumeahidi. Moja wapo ni kuhakikisha masuala ya michezo tunawapa kipaumbele.
Kipaumbele, okay.
Kwa sababu ukiangalia mambo mengi tumeyafanya na miradi ya barabara kama hiyo tayari imeshaanza. Lakini mimi mwenyewe nilitoa ahadi yangu binafsi kwa kuangalia jiografia ya Vingunguti. Ni kata ambayo inaongoza Tanzania kuwa na wakazi wengi.
Ndio.
Tuna wananchi zaidi ya 100,000 na pale. Ya kwa mujibu wa takwimu za TAMISEMI, na wengi ni wananchi wa kawaida.
Vingunguti tu ba. Sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ambayo niliiona. Mara kwanza nilitoa ahadi ya ambulance na mshukuru Mungu nimeweza kuitimiza, lakini hivi sasa nimetoa ahadi ya kuwapatia gari kwa ajili ya kuzikia. Kwa sababu kuna changamoto mingi, nishasimamishwa zaidi ya mara 6.
Okay.
Mtu anaomba gari ya kwenda kubeba mwili aidha Amana au Muhimbili. Kwa hiyo nimewambia mtakaponipa ridhaa, ahadi hii naitoa kwenu, nitatoa gari kwa ajili ya kuzikia.
Sawa. Utatoa gari.
Kwa hiyo hiyo halina shida.
Okay. Sawa sawa. Da.
Yeah.
Haya, una la kumalizia kwa Mheshimiwa Kumbilamoto?
Hamna, ilikuwa ni lipi?
Alikuwa
Niseme hamna jingine.
Lile ndio linafaa.
Ndio ni hilo tu mwalimu.
Huyu machinjio huyu.
Kama una lolote labda la kuzungumzia kuhusu machinjio,
Bwana.
Au labda kuna una maslahi moja kwa moja ya yale machinjio.
karibu. Labda kama
Yaani labda ungetuambia labda kuna namna ambavyo unaweza kupata nyama ya mbuzi kwa
Bwana.
Alafu
haraka.
kama una lolote kwenye machinjio.
lingine kisa yeye hataki kutupongeza kwa sababu lile jengo tulivyolianza tokea rais alivyotoa yale mabati, akaingia akalikuta shimo.
Ndio.
Lile gorofa kuanzia chini hadi kunyanyua juu, kazi imefanyika masaa 24.
Juu.
Kabisa. Na mimi nawapongeza.
Lazima hapa niwapongeze National Housing pamoja na mkurugenzi wake.
Sawa.
Na kwa mara ya kwanza toka mimi nije mjini namuona mkurugenzi wa National Housing anakuja usiku pale.
Kuja kufanya ukaguzi.
Na kwa mara ya kwanza nimemuona mkuu wa mkoa anakuja usiku, kwa sababu Kunenge naye amekuja juzi usiku.
Usiku.
Sawa.
Zaidi ya mara tatu mara nne tokea ale kiapo cha ukuu wa mkoa.
Okay.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala anakuja naye usiku, ndugu yangu Shauri.
Usiku.
Kwa hiyo najifunza vitu kwamba serikali ya sasa hivi ya Rais Magufuli kweli amenyoosha.
Sawa. Asante sana Mheshimiwa Kumbilamoto. Basi nikwambia kwamba tunaelekea ukingoni kabisa na Malkia Vitenge.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.